Karibu sana mwana JTM. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo, ama kwa njia ya kimombo Jesus Teaching Ministry. Karibu sana kwa tangazo hili maalum ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Na hili tangazo ni kwa ajili ya Ijumaa hii. Itakuwa ni Ijumaa ya kudedicate kuangamiza ndoto mbaya na kudedicate kufanikisha ndoto mzuri. Inamaanisha katika hii Ijumaa kwenye mkesha, na mkesha huwa tunakuwa nayo kila Ijumaa, lakini hii Ijumaa tunapambana na zile maroho zinazoleta ndoto mbaya. Na kama uko Nairobi usikose kukuja, hata wale ambao uko mbali na ukaribisha, njooni pamoja, njooni tuje pamoja, tukaweze kuomba pamoja, tukatafuta uso wa Bwana pamoja. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Matthew chapter 26 verse 14 inasema, kesheni mkiomba ili msiingie katika majaribio. Inamaanisha kuna majaribio utaepuka tu kwa njia ya kukesha na kuomba. Ndio maana kila Ijumaa unapokuja JTM unakuta kanisa imejaa. Kwa nini? Watu wanajua siri. Siri ni kukesha na kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Katika hii Ijumaa itakuwa Ijumaa ya kudedicate ndoto. Ndoto ni zile picha ambazo mtu huwa anaona akiwa kwenye usingizi wa pono ama katika usingizi ambao amelala usingizi fofofo. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu chapter 33 verse 14 and verse 15. Wacha nikusomee. Biblia inasema, for God does speak now one way, now another, though man may not perceive it. Verse 15, in a dream, in a vision of the night, when deep sleep falls on men as they slumber in their beds, he may speak in their ears and terrify them with warnings. Yani Biblia inasema kwamba Mungu huongea na mwanadamu. Mungu huongea na mwanadamu. Unajua watu wengi hufikiria ati Mungu haongei, na wengine wanatarajia ati Mungu akuje asimame hapa alafu aanze kuongelesha ati Apostle Peter Manyuru, habari yako? Mimi naitwa fulani. Hapana, Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema Mungu huongelesha wanadamu wote katika usingizi. Wakati mtu analala usingizi wa pono, yani deep sleep, when you slumber in your bed, Mungu anakuja na kunong'onezea kwa masikio, vile tu alinong'onezea Samueli kwa masikio kwenye kitabu cha Samueli chapter 2. So unapoangalia pale Samueli, Mungu alimuongelesha kwa masikio, na kwa hivyo Biblia inasema Mungu huongelesha mwanadamu kwa njia moja ama nyingine. Na sasa ujue kwamba vile Mungu anaongelesha mwanadamu, pia shetani huongelesha wanadamu. Wakati waganga na wachawi wanafanya maagano, kwa mfano maagano ya ajali, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, kuku, ili wakurushie roho ya ajali. Unapolala kwenye usingizi utaona kwamba umepata ajali, aidha umekufa ama umepata ajali, miguu imevunjika, na mwisho hizi vitu ukuja zinatimia. Nataka tu nikuwekee deliverance moja ili uweze kuona vile watu huota ndoto. Baada ya kuota ndoto unakuta inatimia. Na watu wengi ndoto zao zimefungwa, wengine hawaoti. Na kuwekea deliverance ili uweze kujionea, naye Mungu atakubariki.
Mko wangapi?
Tuko wengi.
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 Mmetoka falme gani?
Kusimu.
Mmemfanyia nini?
Huyu. Hatutaka endelea.
Hamtaki aendelee. Mmefunga nini asiendelee?
Huyu tumefunga kila kitu.
Sasa ulifungaje?
Tulimefunga. Wakati alikuwa mdogo.
Akiwa mdogo.
Tukachukua nguo zake zote.
Mkachukua nguo zake zote. Mkapeleka wapi?
Tukapea nyoka kalalia.
Si unaona hiyo? Nyoka inafanya nini? Inalalia. Ndio maana maisha imekuwa shida. Na huyu anaotanga nini?
Anaota akufe.
Anaota kama anakufa.
Anaota kama anakufa.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Na anaotanga nini ingine?
Tunaota akue maskini. Naota anakuwa maskini.
Anaotanga kama yeye ni maskini.
Anakuwa tu chokora hivi.
Yaani anatembea kama chokora.
Kama chokora.
Si unaona hiyo? Unaona vile shetani mbaya. Tulisema dedicate kuharibu ndoto mbaya. Ndoto mzuri dedicate ili itimie. Sema more fire.
More fire.
Maana shetani ni mwizi na mwangamizaji. Sawa, sasa mambo yenyu imeisha. Mwende kusimu. Aenda. Na usirudi, ingia 1 2, 3, chukula. In Jesus name you are free. Yes, ndugu. Sasa nikuulize, unaotaka kama umekufa?
Inaotanga mimi nimekufa.
Sema shetani ashinde.
Shetani ashinde.
So unaona kuna watu wanatembea hapa lakini wamekufa. Msipochunga mtaenda. Na unaotaka kama wewe ni chokora, wewe ni maskini.
Kama chokorani maskini tu inatembea tu hivi hivi.
Na hauna pesa.
Sina pesa.
Maisha yake yote ni shida tu.
Ni shida.
Unaonaje hiyo? Unaona vile anaota ndio vile ako. Umeelewa hiyo? Sasa ndoto is very important. It can finish you or it can make you.
Yes.
Dedicate. Dedicate.
Kids.
Haribu hiyo ndoto mbaya. Haikujangi tu, lazima mtu achinje. Lazima mchawi apeleke nguo kwa mtungi. Sasa ndugu usijali, Mungu amekufungua.
Amen.
Sasa uko free, ambia Yesu asante.
Asante Yesu kunifungua na kutumikia maishani mwangu yote.
Sawa. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
Unapoona kitu mbaya inatendeka katika maisha yako kupitia kwa ndoto, inamaanisha kuna mtu alitoa sadaka akafanya agano ili wewe ukaweze kuangamia kwa njia fulani. Na sasa Mungu anakuona. Mungu anataka uombe na pia uchukue hatua ili uweze kuvunja maagano kwa kufanya agano na Mungu. Ikiwa mganga alifanya agano na shetani na sio ufanya agano na Mungu. Ndio Biblia inasema chochote kimetoa wakfu kwa ajili ya kuangamizwa hakitakombolewa, sharti kitawawa. Kwenye kitabu cha Leviticus 27 verse 29. Naye ndoto mzuri. Kwa mfano Yusufu aliota ndoto akiona kwamba ndugu zake wanampigia saluti pamoja na mama na baba, na mwisho ilitimia baada ya miaka 13. Kuna watu saizi wanaishi maisha ya umaskini chakara, wengine ni ufukara, wengine wamepoteza kazi, wengine wakapoteza ndoa, wengine wakapoteza biashara. Kwa nini? Mungu aliwapatia uone katika ndoto kwamba kuna kitu kibaya kinaenda kutendeka, na wewe uchukue hatua. Wewe unanyamaza tu, ikishatokea alafu unasema oh, niliota mama yangu kama amekufa, na sasa amekufa. Ulifanya nini? Oh, niliota bwana yangu, oh, niliota mtoto wangu kama amepata ajali. Sasa kumbe Mungu alikuwa ananiambia. Sasa wewe unafanya nini? Sasa Mungu anakuona. Na wewe bado chukua hatua. Wewe ukuje udedicate kuangamiza hiyo roho, maana ni roho ya kifo imekuja, ama roho ya uangamizaji imekuja, maana shetani huja kuua, kuharibu na kuangamiza. So kile unahitaji, njoo tuungane kwenye mkesha huu siku ya Ijumaa hii, ili tukaweze kuangamiza ndoto mbaya na zile ndoto mzuri tudedicate zitimie, ili tukaweze kuepuka majaribio ya mwovu shetani. Maana Biblia inasema kesheni mkiomba ili mkaepuke majaribio. Kwa hivyo njoo na jirani, njoo na marafiki, njoo na wale ambao mnaishi pamoja nao. Njoo JTM always ni more fire. Usikose Ijumaa. Itakuwa Ijumaa ya baraka, Ijumaa ya ukombozi. Watu watapona, watu watafunguliwa kazi, watu watafanyiwa deliverance. Yani nakuambia, yani ile shida utakuja nayo hautarudi nayo. Maana Yesu alisema njooni kwangu mliolemewa na mzigo nami nitawapumzisha. Kwa hivyo Ijumaa hii usikose. Karibu sana, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. JTM is always more fire. Amen.